Hii ni mahakama ya kifamilia. Kesi iliyopo mbele yetu ni kesi ya Bwana Jumbe Manumbu kaja kumshtaki kaka yake Bwana Yombo Manumbu kwa kosa la udanganyifu wa kuumwa moyo na kutaka kumuingilia kwa nguvu mke wake yeye akiwa kazini.
Sasa ALIKUWA KAZINI kaonaje? Anaamini mwanamke hadi baba kutufundisha hivyo.
Kimya wewe, kibaka mmoja, watofauti tapeli.
Nimekutapeli wigi.
Sasa basi, kutokana na sheria iliyotungwa mwaka 1997 kifungu cha sheria namba 56G mkwaju 85 kinachosema hili ni kosa la kigaidi na hukumu yake ni jela miaka 5 na faini ya shilingi milioni 1.
Milioni 1. Nauli yenyewe nimefanyia kwa msaada wa watu wa Marekani. Hiyo milioni 1 italetwa na wanajeshi na vifaru au?
Hebu akili endelea.
Shukrani sana ndugu Hakimu kwa kunipa nafasi hii. Hii kesi na ina pande mbili, udanganyifu na kutaka kumwingilia kimapenzi mtu kwa nguvu. Yaani kwa tafsiri ya lugha, kwa tafsiri ya lugha kueleweka, yani ni kwamba alitaka kumbaka shemeji yake. Yombo Manumbu, ni kwa nini umlazimishe kimapenzi shemeji yako?
Nimemlazimisha. Kafikaje chumbani kwangu mmepagawa eti?
Nani kapagawa?
Yoyote aliyejishuku.
Nani? Hakimu, usijali. Huyu ndiye anaye polepole. Yombo Manumbu, hospitali gani uliopima na ikatoa majibu kwamba wewe ni mgonjwa?
Niliona tu dalili nikajua tu moyo wangu na matundu na tundu sijui. Ehe, kuna muda nilikuwa sihemi siku nzima napumulia mdomo, moyo mapigo yameganda. Yani najua huwezi elewa kama huna D mbili.
Au sio? Kumbe unajua chokifanya.
Life is hard. Mbinu za kivita hizo. Bila kuuma moyo ningefika mjini.
Yo, ulikuja tu mjini tu ili mradi ukae kwa dako, afu umfanyie shemeji yako mambo ya ajabu.